Acha tukaweze kumshukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa nguvu na uwezo ambao umetia kwa mtumishi wake siku ya leo, kwa ajili ya neno ambalo anaenda kulinena. Atie nguvu kinywa kile, akatawale na kutakasa. Asante Yesu, asante Baba, asante kwa huruma zako, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako. Asante Baba, nakushukuru Yesu. Asante Yesu. Hey, asante. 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 Mungu wa mama mwanzilishi atubariki sote wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa,
My dear brethren,
leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
it's a Wednesday, a day of teachings.
Mungu wa mama mwanzilishi huwa ameshatayarisha neno ndani ya mtumishi wake.
The God of our founder has already prepared a word in his servant of God.
Ni sisi tumpe masikio yetu,
It's for us to be attentive and all our thoughts and all our mind so that he speaks to us.
tumpe mawazo yetu, nia zetu, anene na sisi, anene na sisi, kwa sababu yale yote unayoyataka yako ndani ya mafundisho,
So that he speaks to us. Because all that you want is in the teachings.
yako ndani ya mafundisho.
Is in the teachings.
Unatakiwa uwe na ile njaa
You need to have the urge to listen.
ya kusikiliza neno, kusikiliza.
The word listening.
Mungu ndiye aliyesema, kwa kuwa kila anisikilizaye
It's God who said, whoever listens to me will stay safely, and they will be calm without fearing any evil.
yeye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Maana ukipewa kusikiliza,
Once you're given to listen,
sasa unasikiliza neno litokalo kwa Mungu, unapokea neno litokalo kwa Mungu.
you will listen everything that comes from God. You will receive from God.
Hii itakuwa manufaa kwako.
It will be of benefit to you.
Na mtumishi wa Mungu akisimama hapa, yeye yuko tayari, kazi yake ni kupanua kinywa chake, mnenaje yuko hapo ndani.
And once the servant of God is here, he is ready. His work is for him to speak. There is a speaker in him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anaona kila mtu vile maisha yake yako,
And he sees every one of you.
anaona kila mtu vile shida yake iko, anaona kila mtu vile mahitaji yake yako.
He sees everyone's problem. He sees everyone's needs.
Kwa hivyo anampa kunena maneno ya kutosheleza kila mtu.
So he is able to speak what is important to you.
Chukua yaliyo yako.
Take what's yours.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chukua yaliyo yako, chukua kile kilicho chako
Take what's yours. Take what's yours that will benefit you.
kikakufae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana tumekuja ili kusikiliza.
That's why we've come here, so that we listen.
Ndio maana mimi nikisimama hapa sitaki kuchukua muda hapa.
Once I stand here, I don't want to waste time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitaki kuchukua muda kwa sababu yeye ndiye ana neno lile ambalo limetufanya sisi sote tumekusanyika hapa.
I don't want to take much of your time. He has the word that has enabled us to come here today.
Kwa nini tumpotezee wakati?
Why should we waste time?
Na yeye mwenyewe yuko hapa.
And he is here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana hiyo, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi aliyompa jioni ya leo.
Because of that, let's bow down our heads so that we give him time early enough so that he speaks to us and tell us every word the God of our founder has given him today.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umempa mtumishi wako Bwana. Naamini umempa neno la kutuokoa, neno la kutufaa. Bwana, tujalie ile roho ya kusikiliza. Tujalie Mungu wa mwanzilishi roho ya kupokea, ili ikatuwezeshe Bwana kufaika kwa kila neno atakalonena nasi. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Thank you.
Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale, linatembelea kila mtu.
So be calm wherever you are. The word is coming to you, and it will be with you.
Chukua kile kilicho chako uende nacho.
Take what's yours and go with it.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God and speak to us.
Huu ni wakati wako, utuambie yale Mungu wa mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
This is your time. You tell us what the God of our founder has given you to.
Karibu sana.
Amen.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Ni Jumatano njema Mungu wetu ametupa.
It's a good Wednesday that the Lord has given us.
Amekulinda, amenilinda,
He has protected you and I
ametuokoa na kila kizuizi,
and safeguarded us
ametuleta pamoja.
and brought us together
Kumbushane
to remind ourselves
mbali tumetoka,
we've come from very far,
tena bado hatujafika bado.
but we've not attained.
Kule tumetoka ni mbali,
Where we come from is very far,
tena hatujafika kule tunakoenda.
but we've not got to where we want to.
Tulipotoka ni mbali,
Where we come from is very far,
na kule twaenda kule
and where we are going to, we've not yet attained.
nako hatujafika pia, na hatujui tutafika lini, lakini tutafika.
And we don't know when we are going to get there, but we will be there.
Ubaya ni kwamba hatujui tutafika lini.
We really don't know when we are going to be there.
Sasa kwa vile hatujui tutafika lini, ndio maana tunakesha, hatuchoki
Now that we do not know where we'll be, that's why we are here, not tiring.
kusikiliza.
We listen.
Maana kule tuendako kule hatujui tutafika lini.
Where we are going to, we don't know when we'll get.
Kila mmoja hajui aendako atafika lini.
We do not know where we are going to.
Na mwenye njaa ya kufika kule aendako, ambako ndiko tunatakikana tufike,
And anyone who has the hunger of getting there where we ought to,
basi hachoki,
then they will not be tired.
hachoki.
They do not get tired.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Kule tumetoka ni mbali,
Where we come from is very far.
hatujafika tuendako,
We've not attained.
na hakuna ajuaye atafika lini.
And there is no one who knows when they will get there.
Si wewe, si mimi.
It's not you and I.
Ni kesho, ni dakika ijayo,
Is it tomorrow? Or any minute from now?
ni mwezi ujao, ni mwaka ujao, hakuna ajuaye.
Or next month? Or next year? No one knows about it.
Ajuaye ni Mungu.
The one who knows it is God.
Amen.
Amen.
Basi ndio maana
That's why
tuna bidii, hatuchoki
we have the diligence. We never get tired
kuja pamoja kusikiliza, kujifunza,
to come together and learn and remind ourselves
kukumbushana, tupate silaha za kule tuendako.
so that we get the shield to where we are going to.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema,
So our God is good.
ndio maana ametuleta pamoja.
That's why we have been brought together.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuendako hakuna ajuaye, Mungu ndiye ajuaye.
Where we are going to, no one knows it. It's only God who knows it.
Ndio maana hatuchoki.
That's why we do not get tired.
Amen.
Amen.
Basi ikiwa wewe una matumaini
So if you have the hope
ya kufika kule ambako inatarajiwa tufike,
to go where we ought to,
ni kwa Mungu Baba,
it's in the Lord Jesus.
hutachoka,
You will not get tired.
hutachoka ikiwa una matumaini haya.
You will not tire if you have the hope.
Maana kanasema cho kila mwenye matumaini ya kurithi ufalme
Because it says whoever has hope to inherit the kingdom of God will be able to be diligent.
atajitahidi, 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 atajitahidi.
They'll be diligent. They will be diligent. They will be diligent. They will be diligent.
Haleluya,
Hallelujah.
atajitahidi kuhakikisha kila saa afanyayo ni ya Mungu, anenayo yanapendeza Mungu.
They will be diligent. To make sure every time whatever they do is of God. Whatever they speak, they are able to, every time, they will be able to be diligent.
Kila saa atajitahidi. Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Atajitahidi.
They'll be diligent.
Ndio nakumbusha kila wakati, nawakumbusha.
That's why we remind ourselves every time, the kingdom of God is not eating and everything.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
It's righteousness and joy in the Lord Jesus.
Wala wanywa, una kila chema chini ya jua, una vitu vya thamani katika nyumba yako,
You eat and drink and have everything good under the sun and all worthy things in your house.
si ufalme wa mbinguni.
It's not the kingdom of God.
Una dhahabu yote duniani, si ufalme wa mbinguni.
You have all the gold in the world, but it's not the kingdom of God.
Ufalme wa mbinguni ni haki na amani na furaha katika Roho.
The kingdom of God is righteousness and joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu
Righteousness, peace, and faith in the Lord Jesus.
ndio ufalme.
That's the kingdom.
Ndio mwenye njaa hiyo hachoki, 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 hachoki.
So whoever has the urge, they never get tired.
Anakesha kila wakati
They are always diligent
kutafuta kujua ni mambo gani yamesalia ndani mwangu yawezayo kunizuia kuingia katika ufalme, kama Mungu anavyosema katika Ufunuo, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia.
to seek what is remaining in him that will stop them from inheriting the kingdom of God. As the Bible says,
Uwe mwenye kukesha.
you are always prayerful.
Unaweza kuwa mtu umeokoka na matendo mema kweli, lakini kuna mambo yaliyosalia katika nyumba.
You can be saved and have all good deeds, but there are some things that are still remaining.
Ndio anasema kesheni mkayaimarishe yaliyosalia, maana sijaona kwamba umetimilika.
They say that you should be diligent and be able to do what is right because you're not in the good position.
Sijaona kweli una amani, lakini sijaona, maana kuna uongo pale, kuna chuki pale, kuna kukosa amani pale.
You're not. Truly, you have peace, but have not seen because there's some lying, there is hatred, there is no peace.
Sasa kesha
So
kuimarisha yaliyosalia.
do what is remaining.
Tusomee hapo Ufunuo
Read for us Revelation 3.
3. Ndio tuko mbioni kusikiliza kuimarisha yaliyosalia.
So we're in the rest to listen to what is remaining for us.
Yaliyosalia.
So what is remaining?
Yaliyosalia yanakaa ndani ya mtu binafsi.
What is remaining stays in you.
Amen.
Amen.
Waweza kuwa Mkristo mzuri, watoa sadaka nono, zaka nzuri, lakini una mambo yaliyosalia.
You can be a good person. You are doing so many good things and all tithes, but you have things that are still remaining.
Ndio anasema Bwana Yesu, haya kesha kuyaimarisha hayo.
That's why Jesus says, be diligent in making them straight.
Una mambo yaliyosalia, uchungu, una mambo yaliyosalia.
There are some hatred in you. There are some things remaining.
Unapokaa katikati ya wandugu kanisani, una furaha nyingi na unaonekana una upendo mwingi, lakini ukifika kwa nyumba yako hata mkeo anashangaa, na ni huyu mzee kweli ambaye tumetoka naye kanisani?
When you stay amongst the brethren, what you do? You seem to be loving a lot, but when you get to your house, even your wife is so amazed. Is this the same person whom I was with in church?
Maana ukifika huko nyumbani umechange,
Because you become totally different.
si wewe yule.
You are not the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini katikati ya wandugu basi mtu mzuri mwenyewe.
But amongst the brothers, you are a great person indeed.
Huko nje kwa marafiki zako watu mzuri mwenyewe.
With your friends, you are a great person.
Hata watu wanajua hapa kuna mzee muungwana hapa.
And people know that you are good.
Hata mama wa nyumba hiyo yaonekana na amani huyo.
Then it seems the mother of the house is okay, because this elder is good indeed.
Maana huyu mzee anaonekana mtu wa amani sana huyu. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kumbe una mambo yaliyosalia.
But you have remaining things in you.
Ukifika huko nyumbani huko, hata ukisema hodi, moyo wa mama unapasuka kwa.
When you get home, once you knock, the mother is so devastated.
Hakutalika chakula leo.
They will not be eating today.
Maana hata jinsi unavyouliza maneno, jinsi unavyouliza,
Because as you ask several things,
wataka kitu kweli, hata ni upikiwe chakula, lakini jinsi unavyouliza
you want something indeed, even the food that you want. But the way you are asking for it,
ni kama ulikosa tangu mwaka jana.
it's like you've not been able to get it.
Hata mama anashangaa, kwani kumekoswa nini?
And the mama is so surprised. What is wrong?
Lete maji ya kunywa, lakini jinsi unavyoongea
Asking for drinking water, but the way you do it,
ni kama mlikosana tangu jana.
it's like you're not in good terms.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye anaishi na wewe, maana amekuzoea hali yako.
She lives with you because she's okay with you.
Hata atakuletea maji kweli, maana anajua hii ndio hali yangu ya mume wangu ya
As she brings you water, because Because she knows this is how my husband is.
Lakini je, wastahili kuwa hivyo kweli?
But do you deserve to be that way?
Mbona ukienda nje huna lugha hii?
How comes you're not the same when you're outside there?
Basi una mambo yaliyosalia nataka kutengeneza,
Then you have several things in you.
ambao bila hivyo ufalme wa mbinguni hutaurithi.
Without that, you'll not inherit the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio siku moja baba alifundisha pepo malaika.
That's why one day,
Baba mwanzilishi siku moja alifundisha neno pepo malaika.
the founder father taught us about an angel.
Anaweza kufanya ishara, anaweza kufanya miujiza, lakini ni pepo malaika huyu.
He can do all signs and all kind of signs, but he's a devil in the miracles.
Anaweza kubariki watu, lakini ni pepo hivyo hivyo.
He can bless people, but he's still a devil.
Amen.
Amen.
Tusomee Ufunuo 3
Read for us Revelations 3
uanze mstari wa 2.
from verse 2.
Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha na kuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die. For I have not found thy works perfect before God. Remember therefore how thou hast received and heard, and hold fast and repent. If therefore thou shalt not watch, I will come on thee as a thief, and thou shalt not know what hour I will come upon thee.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa.
And you are able to do
Yanayotaka kufa.
what needs to die.
Ndio anasema
That's why he says,
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
seek diligently to have peace with all people.
na huo utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Bwana.
Without that, you'll not be able to see God.
Ndio ni kila mmoja ajipime mwenyewe
So you measure yourself in your own heart.
ndani ya nafsi yake. Je, nimetimilika?
Am I as I ought to be, or what is remaining that needs?
Ni yapi yaliyosalia ndani ambayo hayapaswi kuwa niwe nayo katika safari hii nilionayo ya ufalme wa mbinguni?
I shouldn't be having them in me in this journey of the kingdom of heaven.
Maana kila mmoja hajui atafika lini huko, ajuaye ni Mungu.
Because everyone will not know when they will be able to go. It's only God who knows.
Ndio lazima Mkristo mwenye matumaini ya kuurithi ufalme wa mbinguni, kila saa tazama ni mambo gani yamesalia ndani mwako.
That's why you should have hope to inherit the kingdom of God. Just look at what is remaining in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni gani yamesalia ndani mwako?
What is remaining in you?
Ni mhubiri mzuri kweli?
You are good.
Yaani kuhubiri watu wanaokoka, watu wanapokea, hata wanabarikiwa, lakini unaweza kuwa na maneno yamesalia ndani mwako.
You preach and people get saved. People receive and they are blessed. But you have remaining things in you.
Mimi nilikuwa nayo mengi mengi mpaka leo bado niko mbioni.
I had so many things until now, I'm still working on them.
Nilikuwa nikisimama hapa najua kuimba mpaka watu wanabarikiwa huko.
When I stand here, I used to sing and people are blessed.
Lakini nikifika nyumbani mwangu
But when I get to my home,
ni mtu wa kuhukumu haraka.
I judge so fast.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuhukumu haraka.
Judging so fast.
Ni mtu wa kuhukumu haraka
I judge so fast.
kwa vitu visivyo na maana kabisa.
With things that are not even important.
Hata ni dada amepanga vitu ndani ya nyumba, hilo nalo linanikwaza hilo.
My wife has just arranged some things in the house. I get angry because of that.
Ameweka kitu chake hapa, si kwamba ni kwa madhumuni mabaya, ataondoa aweke vizuri mahali, lakini kuna mtu ndani mwangu ananiambia kwa nini amefanya hivi, kwa nini?
She has put something of hers. She has no bad intentions. She will take it out. But there's something in me that tells me why. Why did she do that?
Kuna mwingine ananiambia amekutega, anataka ajue utaongeaje,
Some say that she's trying to do something to you. She wants to know how you are.
na nitakasirika saa hiyo hiyo.
And I get so very angry.
Na ilikuwa mtu akikwaza hivyo nashindwa kuongea na yeye,
And once someone gets me angry, I never speak.
lakini ni mzuri, akipika chakula nitakula, sisazi.
But I'm a very good person. If you give me food, I will eat.
Sikuwa na hali hati mtu akinikwaza basi nikipikiwa chakula,
It doesn't mean when I'm angry,
kwa sababu kuna jambo limeniudhi, sasa apike chakula nishindwe kula mpaka nilale njaa.
I will not eat. I'll not be able to eat.
Hapo nilikuwa nimeokoka hapo.
I was saved in that.
Nilale njaa mimi nyumbani mwangu na maharagwe yamepikwa nimeleta mwenyewe.
I can't sleep hungry in my home. And she has brought all the beans for me.
Hapo nilikuwa nimeokoka.
I was saved in that.
Lakini na mambo yaliyosalia.
But I had things that are remaining.
Ninapokosolewa na kitu kidogo, mtu huyo sisikii kuongea naye.
Once I was offended, I never speak to such a person.
Maana yake sina roho ya kufanya suluhu, sina roho ya kusamehe.
I cannot be able to solve anything. I cannot forgive.
Na nikajiona naombewa kila saa kweli
I saw myself being prayed for every time,
asma, lakini haiponi kamili.
but I'm not getting healed of the asthma for a whole week,
Wiki moja ni mzima, maana wiki hiyo nina amani mpaka nyumbani.
and another week I'm okay.
Lakini nikija kwa lile langu nisikie kukosolewa kidogo,
But when it comes to my own, not being offended, that's all.
basi pepo amepata nafasi.
Then the devil has got a chance.
Mpaka nilipofundishwa, ndugu, ugonjwa huu ni ugonjwa wa laana huu.
Once I was taught, this is a sickness of a curse.
Mmoja mjumbe akaniita, wewe kwa nini tunakuombea uponi kamili?
The messenger of the Lord called me, why are you not getting healed and we are praying for you?
Unajua ugonjwa huu ni ugonjwa wa laana.
This is a sickness of a curse.
Ni kama mtu mwenye kifafa,
It's like one with epilepsy.
amani yake ni hakwazi,
His or her peace, you're not offended.
lake lisipanguliwe,
They are of their own word.
kila saa afanyiwe vinavyoridhisha moyo wake.
They have to be done to what is satisfying them.
Huwa amenyang'anywa moyo wa kufanya suluhu, wa kusamehe.
They cannot be able to come up with a solution or forgiving.
Lakini anapofikia mahali wa neno lake limetanguliwa, basi
But when once his or her own is listened to, they are okay.
hata amekaa miezi anguke atanguka.
They can even stay for a whole month being okay.
Anaposikia kukwazika tu ni basi.
But once they are offended, then that's all.
Akanaambia hii asma nayo iko hivyo.
Then that's how asthma is.
Na akawa amegusa pale mahali pangu.
And that's where I was.
Ni mwongofu mzuri, ukinifikisha kwa kuimbisha hata utaokoka.
I'm a good Christian. I sing very well and you get saved.
Nikipewa kwenda kuhubiri hata watu watasema ni kweli kumekuja ndugu anajua kushuhudia.
When I preach, I do it very well.
Lakini mana mambo yaliyosalia
But I have remaining things
ambayo yalikuwa yamempa pepo nafasi kukaa ndani mwangu.
that had given the devil a chance to stay in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa mafundisho na mafundisho, na kwa sababu ndani mwangu nina njaa, ninajua naye mjumbe alikuwa akazungumza neno,
But through the teachings and teachings, and because I had the urge in me, the messenger of the Lord used to say,
Mkristo uliye na matumaini ya kuingia mbinguni, ishi kana kwamba dakika ijayo, nukuta ijayo utakata roho.
a Christian who is hoping getting into the kingdom, live as if you'll die the next minute.
Saa hii unafanya nini?
What are you doing right now?
Saa hii wazungumza nini?
What are you speaking right now?
Saa hii unawaza nini?
What are you thinking right now?
Saa hii watenda nini yanayoweza kuwa matendo mema ya kukufanya ustahili uingie kwa Bwana?
What are you doing right now? That can be good deeds for you to inherit in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa hii unafanya nini?
What are you doing now?
Saa hii unatenda nini?
What are you doing right now?
Basi.
That's all.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikiwaza hivi, nikawa nawaza mimi, je, nikaitwa leo nitaingia kweli?
So when I think of that, what if I'm called today? Can I get into the kingdom?
Mtu wa uchungu, mara kunainuka uchungu kutosamehe, nasema hapana.
Someone who is always bitter. The bitterness of not forgiving. And I say no.
Basi Bwana akanijalia bidii, juhudi.
So the Lord Jesus enabled me.
Maana wokovu mpaka uwe na juhudi, kutakasika mpaka uwe na juhudi, kama anavyosema katika Yuda,
Salvation, you have to have the diligence. You have to be determined. As it says in the word, in the Judah,
anatakasa wenye juhudi katika mema.
he cleanses those who are
Watakasao ni wale wenye bidii, wenye juhudi, wenye kutafuta, wenye kutaka.
enabled, those who have the power, who seek, who need.
Hao ndio wanaotakaswa na Bwana.
Those are the ones who are sanctified.
Kawa nikijiuliza maswali, hali hii yangu hii ambayo kumezuka uchungu, na si kwamba hata ni makosa dada amefanya,
That's why I used to ask myself, my condition of being bitter, it's not like it's something wrong that my wife has done, but I had a curse in me.
ni vile mimi nilikuwa na laana ndani mwangu. Je, nikaitwa leo nitaingia?
What if I'm called today? Will I get in?
Lakini namshukuru Mungu
But I thank the God
wa kutafuta huko na juhudi hilo, Bwana akaniokoa utu huo.
for being able to seek and the diligence, and the Lord helped me out.
Maana ulikuwa ni utu wa kale unakaa ndani ya mtu.
Because that was something that was in me.
Je, wewe una mambo yamesalia ndani mwako yanayotaka kutakaswa na Bwana Yesu?
Do you have any remaining things that need to be cleansed by the Lord Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again.
Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die. For I have not found thy works perfect before God. Remember therefore how thou hast received and heard, and hold fast and repent. If therefore thou shalt not watch, I will come on thee as a thief, and thou shalt not know what hour I will come upon thee.
Nimeokoka kweli? Lazima kila mmoja ajiulize, nimeokoka kweli?
So are you really saved?
Hata katikati wa ndugu wanasema mimi ni mwongofu.
Even amongst the Christians, they know that I'm saved.
Hata katikati ya majirani wananishangaa.
Even amongst the neighbors,
Wanasema hapa kuna mzee wa kuokoka.
they are amazed that there is a Christian amongst them.
Lakini je, ndani mwangu na mawazoni mwangu, katika fikira zangu, je, sina maneno yamesalia?
But in you, in your thoughts, in your mind, do you not have remaining things?
Ni swala kila Mkristo awe nalo chini ya jua.
That's a question everybody should have.
Ndio Bwana Yesu akafika mahali akasema, mimi siupokei utukufu kwa wanadamu.
That's why the Lord Jesus got to a point, I do not receive glory in human.
Siupokei utukufu kwa wanadamu.
I will not receive glory in the human.
Oh, ni mwana wa Mungu.
You are the Son of God.
Akasema mimi sipokei utukufu kwa wanadamu.
I will not receive that.
Mimi najua ninakotoka na niendako najua.
I know where I'm coming from and where I'm going to, I know.
Sipokei utukufu kwa wanadamu.
I will not receive the glory.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sipokei.
I will not receive.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wasifu, wasisifu, mimi najua nifanyalo la Baba Mungu.
You are praising, whether they not praise. I know whatever I'm doing is of the Father Lord.
Wapende, wasipende, mimi najua nitendalo ni la Baba Mungu.
Whether they like it or not, I know whatever I'm doing is for the Father Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bas.
That's all.
Alisema hivyo katika Yohana Bwana.
He said that in John.
Je, wewe una maneno yamesalia
Do you have anything remaining
ambayo yanataka kustiriwa na Bwana Yesu?
that need to be covered by the Lord Jesus, by the blood of Jesus that was shed, so that we are sanctified?
Na damu ya Yesu ilimwagika ili tutakasike. Ndio anasema katika waraka wa Petro wa kwanza, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
That's why they say in 1 Peter, just be righteous as I am righteous.
Wewe ni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Be righteous as I am.
Na hatuwezi kujitakasa wenyewe.
We cannot be able to do it ourselves.
Tutakasaye ni Bwana Yesu.
The one who does it is the Lord Jesus.
Umwambie mimi nina jambo limesalia hapa, uchungu, manunguniko, chuki, kutosamehe, kutoachilia, uongo, wivu, kutokuwa mwaminifu.
Tell him I have this thing that is remaining: pain, murmuring, hatred, not forgiving, not being able to forgive, lies, jealous, not being faithful.
Niokoe Bwana Yesu.
Save me, Lord Jesus.
Anasema atakaye na aje.
Whoever wants, let him come.
Atakaye na aje.
Whoever wants, let him come.
Hatuwezi kujitakasa wenyewe.
We cannot be able to do it ourselves.
Yesu ndiye awezaye kututakasa sisi.
It's only Jesus who can be able to do it for us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini ni utake.
You need to have the need.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Je, una maneno gani yamesalia ndani mwako?
What things are remaining in you?
Maneno gani yamesalia ndani mwako?
What is remaining in you?
Ndio siku moja nikaita mtumishi wa Mungu mwenda zake hapa.
So one day I called the late servant of God
Nikamuuliza swali siku moja.
and I asked him a question.
Wewe nakuona mpole, hata unashuhudia ulionywa,
You are peaceful. You testify that you are warned.
ndugu alikuona kuna mahali pamefura hapo.
Someone saw that you are swollen at a point,
Akakuuliza, na pastor na ndugu ni nini hiyo?
and they asked you, what was that?
Akamwambia hii ni kisu. Ah!
And you told them it's a knife.
Tena unaingia na kisu kanisani.
And you're coming with a knife to church.
Kanisani unaingia na kisu.
In church with a knife.
Ah, kwani hii kisu ni mbaya? Hapana, hapana.
This knife shouldn't be there.
Ah, basi mimi sina nia mbaya na hii kisu.
I have no bad intentions with this knife.
Kwetu nakotoka Mwache kumejaa miba.
Where we come from, there are so many thorns.
Sasa unaweza kuwa watembea udungwe na mwiba na hujafika nyumbani.
So as you're walking and you're pricked,
Huwa ni kisu yangu ya kutolea miba njiani.
I use the knife to remove the...
Ah, lakini kanisani watu hawaji na visu.
So in church, we don't come with knives.
Anasema mimi sikushindana, mimi nilikiacha kisu.
And I left the knife.
Ah, basi nikamshangaa, mbona huyu hana mashindano?
I was surprised. Why did he not argue?
Mbona mimi nikihubiriwa mpaka nishindane kwanza kule moyoni?
Why do you have to argue once I'm preached to?
Nitafute ni nani aliyezungumza.
I have to seek who spoke it.
Hata ni Roho anashuhudia, lakini wasikia kukosolewa kule moyoni.
It's maybe you who is testifying, but I feel being offended in me.
Ni nani?
Who did it?
Na pengine ni Roho anaongea, anashuhudia, hata ni maneno ya mwingine mwenyewe na hata hatajwi jina, maana kinasema tunashuhudia tuliyoyaona na kuyasikia.
And it's because the Spirit is speaking and testifying. It's someone else's words, and they never mention names because they testify what we hear.
Lakini wasikia kukosolewa yamefanana na yako, badala ya kusema kumbe maneno haya mtu aweza kuokolewa nayo.
But you feel offended. They resemble mine. So someone can be saved with all this.
Kuna mambo yaliyosalia, unasikia kukosoleka, hata wakosa amani na mhubiri huyo, wakosa amani na ndugu huyo.
There are some things that remain and you feel offended. You will not have peace with the preacher. You will not have peace with the brethren.
Ndio maana utajiona utakasiki.
That's why you will not be sanctified.
Mwongofu mzuri kweli, lakini una roho ya kutokubali kurudiwa.
You are a good Christian, but you do not accept to be.
Mbona unyonge wako roho amefika mahali hata mhubiri hajui, lakini wasikia kukosana naye?
So how comes when you're wrong and the preacher doesn't know, but you feel offended?
Ni utu waweza kuwa uko ndani yako. Hata mimi ulikuwa ndani yangu nikiwa hapa.
It's something that is in you,
Tangu sijaoa mpaka nilipooa ndio kazidi zaidi.
even before I got married.
Ndio nilipojiuliza swali siku moja,
So once I asked myself,
hali hii itanifanya nisitakasike mimi?
I will not be sanctified with this condition.
Na je, nilikuja hapa kuteta na
Have I come here to argue and hate the word of God?
kuchukia maonyo? Ndio pastor huyo akanambia rudi nyumbani kule.
So the pastor told me to go back home.
Kama wewe una roho, unaposahihishwa asikia mtu huyo unakosana naye.
You feel offended once you are corrected.
Unaporudiwa mtu huyo unakosana naye.
Once you're corrected, you feel offended.
Hata ni mhubiri amehubiri amefikia kwa unyonge wako, asikia kukosana naye kule moyoni.
If a preacher preaches, you feel offended.
Lakini ni mambo baadaye nitaenda kama mashauri niyashirikishe, lakini kinachotangulia ndani mwangu ninapofikia kuhubirika sina kupokea,
These are some things that you should repent. But what begins, you don't receive.
nasikia nimefarakana na mtu.
I feel offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mwongofu mzuri kweli, najua kuimba.
I'm a good Christian. I know how to sing.
Ukinipa kwa kazi za umoja hizi nazifanya kwa moyo wote,
All works in church, I do them with all my heart.
lakini nina mambo yaliyosalia.
But I have things that are remaining.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa na maneno yaliyosalia ndani
I had things that are remaining in me
ambayo yalifaa yaimarishwe.
that need to be straightened.
Na ukiishi na maneno kama hayo, hivyo unamnyima Yesu nafasi kukutakasa.
If you live with such things, you are denying the Lord Jesus the space to sanctify you.
Kuja hata uone amekutimizia amani yako unayoitafuta.
Until he gives you your desires,
Kuja hata atimize uzima unaotaka.
until he gives you the life you need, because what is remaining is an enemy of God.
Maana mambo haya yaliyosalia ni adui wa Mungu. Utu huo ni adui wa Mungu.
That's an enemy of God.
Mpaka utafute kutakasika na mambo kama.
You have to look at those things.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Je, una jambo lolote limesalia ndani mwako?
Do you have anything remaining?
Waweza hata kuhubiria mwingine, hata umuombe toba, hata aokoke.
You can preach to someone and he or she is saved.
Lakini je, wewe waweza kuhubirika kama vile unavyohubiri mwingine?
But can you be able to be the same as they are?
Maana Paulo anasema wewe hubirie mwingine, je, waweza kuhubirika?
Because Paul said, as you preach to others, can the same be done to you?
Umwambie mwingine asiibe, je, waiba mwenyewe?
You tell another one not to do it. Do you do it?
Umwambie mwingine asizini, je, wazini mwenyewe?
You tell another not to commit adultery.
Umwambie mwingine asitukane, je, watukana mwenyewe?
Do you not do it? Do you do or do not do?
Haleluya.
Hallelujah.
So huo ndio unaitwa utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Bwana.
That is called holiness. Without that, you will not be able to see God.
Kwa watu wanaotafuta ufalme
To those seeking the kingdom of God, it's your inner, even your wife will not know it, or your husband, or your preacher will not know it.
ni utu wa ndani ya nafsi ya mtu. Hata mkeo hawezi jua, wala mumeo hawezi jua, hata mhubiri wako hawezi jua. Ni wewe mwenyewe ujue mimi na utu hapa uliosalia ambao unapaswa damu ya Yesu
It's your own. You know who you are, whatever is remaining. That the blood of Jesus needs to sanctify that.
unitakase nao. Sasa utafute kutakasika sasa. Utafute kutakasika kwa utu kama.
So you seek to be sanctified.
Amen.
Amen.
Maana anasema usipofanya haraka naja upesi.
Because they say if you don't do it fast, they will come very fast.
Naja upesi.
He will come so fast.
Hali kama hiyo, hata uliona baraka, hata uliona kupona, hata uliona kufunguliwa, usipojitahidi kupona utu huo,
In such a condition, you've seen blessing, you've seen healing, you've seen progress. If you're not diligent to get healed of that, you'll see Jesus staying aside from you.
kesho utaona Yesu anakaa kando. Haleluya. Ndio leo waweza kuona humu wokovuni humu
Hallelujah. So you can see people in salvation,
waongofu wako,
the saved people, but But today,
lakini leo ule uthabiti wa imani wa kwanza na ile furaha ya kuokoka ya kwanza,
that Christianity in them and the joy of the salvation,
maana waliokoka kweli, wakaona miujiza kweli, lakini wakakosa kutafuta kwa bidii kutakasika rohoni mwao, kutafuta kuokoka na maneno yaliyosalia.
they got saved truly and saw all miracles, but they not were able not to seek diligent to be holy in their hearts, not to be saved from what is remaining.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa wanashangaa, kwani Mungu amebadilika?
So they're amazed. Has God changed?
Na ishara zile nilizoziona zile,
And all the signs that I saw,
kwani Mungu ameenda wapi?
where has God gone to?
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika.
Jesus Lord is the same yesterday, today, and forevermore.
Uliona muujiza kweli, lakini ukaacha kutengeneza yaliyosalia.
You saw the signs, but you stopped amending what was remaining.
Akaja yeye
And Jesus came.
yule ambaye alikupa uzima, yule ambaye alikupa baraka, yule ambaye alikupa amani pale.
The one who gave you life, the one who gave you blessings, the one who gave you peace, he was waiting for you because he was persevering, just waiting for someone to get into holiness.
Sasa alikuwa anakungoja sasa, maana yeye ni mvumilivu. Yeye kumsubiri mtu ili afikie utakaso, hataki mtu apotee, lakini akakungoja,
They didn't want anyone to get lost. But he'll wait for you.
uzingatii, huna kujali, huna kutafuta, akaja.
But you're not working on it. You do not care. You don't seek. And he came.
Haleluya, akaja.
Hallelujah. And he came.
Ndio leo waweza kuona mwongofu yuko, kila anashangaa, kwani Mungu ameenda wapi?
So you can see a Christian and is amazed. Where has God gone to?
Baraka zile za kwanza zilienda wapi?
Where have the first blessings gone to?
Na amani ile ya kwanza ilienda wapi?
Where is the first peace?
Amerudi kuwa mwongofu wa kawaida ndani ya kanisa baada ya kuona muujiza wote.
They are an ordinary Christian after seeing the blessings.
Maana uliishi wokovuni hata baada ya kuongozwa kuona muujiza,
Because you stayed in salvation, after seeing all the miracles first,
kwanza ukakosa kuimarisha yaliyosalia,
you did not rectify whatever was remaining,
au ukakosa kusahau, ukasahau ya kwamba hata baada ya kuona utukufu wa Mungu ukakosa upendo kamili, pendo la kuamini yote, kwamba kuna kuokoka tena kuna kujikwaa mahali,
or you forgot. After seeing the glory of God, you didn't have the love of believing everything, that there is salvation and there is a place you stumble.
kuna kupona tena kuna kuumwa, kuna kufanikiwa tena kuna kutofanikiwa kuko pia.
There is healing and there is sickness. There is progress and there is no progress.
Ukakosa upendo ule wako.
And you stopped having the first love.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio leo waweza kuona waongofu wako humu duniani wamechoka.
There are so many Christians in the world who are tired.
Waliona Mungu kweli waziwazi akifanya kazi maishani mwao, lakini leo si hivyo tena.
They saw God do wonders in their lives, but it's not the case today.
Waliona kufanikiwa katika maisha yao, lakini si hivyo tena.
They saw prosperity in their lives, but it's not the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni waongofu waliamini mamoja,
They are Christians who believed in one thing.
waliamini mamoja.
They believed only one thing.
Kuokoka ni mema tu, kuokoka ni kupona tu, kuokoka ni kubarikiwa tu.
Christianity is grace, it's healing, is blessings. That's not the case.
Wakakosa upendo wa kuamini yote.
You didn't have the love to believe everything.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Kwamba kufanikiwa kuko tena kuwa fukara kuko,
Prosperity is there and being bankrupt is there.
mpaka uamini hilo.
You have to believe.
Kupona kuko tena kuwa mgonjwa kuko, maana tuko chini ya jua,
Healing is there and sickness is also there because we are under the sun.
tuko chini ya jua, mpaka uamini hilo kwanza.
We are under the sun. You have to believe that.
Na waongofu wengi waliamini mamoja.
And so many Christians believed in one thing.
Tumefundishwa kuungamalana basi ni uzima kwenda kwenda tu.
We have been taught how to confess. We want all wellness all along.
Tulifundishwa kutoa zaka na shukurani, na ukifanya hivyo kinasema ghala lako litajaa, hakuna mdudu ataharibu.
We are taught to give the tithe and thanksgiving, and we are going to be blessed. There is no moth that will destroy.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata yule haribuye atakemewa, ni kweli, lakini siku moja atakuja haribu.
And the one who destroys, but one day they will destroy.
Ijapo watu wa kweli, atakuja haribu hivyo.
Despite you giving, they will destroy.
Uamini hivyo pia, hiyo nalo liamini.
Believe that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufanikiwa kuko, tena ujue kutofanikiwa pia kuko.
Prosperity is there, and bankruptcy is also there.
Kutofanikiwa kukija, ili ujaliwe kusimama imara, silaha ni kukumbuka.
Once prosperity comes, so that you become firm, you have to remember.
Kukumbuka ulioyaona
Remember what you saw.
na usimame kutenda mema.
And you start by doing what's right.
Lakini wengi wamefikia kukata tamaa.
But so many have given up.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana waliokolewa wakaamini mamoja, wakawa na upendo wa kuamini mamoja,
Because they were saved in believing in one thing. They have the love in believing in one thing.
ni kutubulana na kuokolewa basi.
Confessing the curse and being saved. That's all.
Lakini upendo ulio kamili
But the good love, you believe all.
unaamini yote na kupata mema tena mabaya yako pia.
Getting the good and the bad are also there.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee Ufunuo 21, anza mstari wa 5 teremke hapo chini.
21, verse 5.
Na yeye aketie juu ya kiti kile cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni ya amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu cha chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao hii katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
And he that sat upon the throne said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. And he said unto me, It is done. I'm Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is athirst of the fountain of the water of life freely. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. But the fearful and unbelieving, and the abominable, and murderers, and whoremongers, and sorcerers, and idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema na yeye aketie juu akaniambia,
He says, whoever sat above says,
aketie juu ya kiti cha enzi ni Bwana Yesu.
who sat in the throne, that's the Lord Jesus.
Akaniambia, tazama nayafanya yote kuwa mapya.
He says, I'm doing all things to be anew.
Tazama nayafanya yote kuwa mapya.
I'm doing all things to be anew.
Tazama nayafanya yote kuwa mapya.
I make all things new.
Haya sasa andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Write these words are true and faithful.
Nayafanya yote kuwa mapya.
I'm doing all things to be new.
Na uandike haya maneno ni amini na kweli.
And write these as true and faithful.
Imeshakuwa.
It is done.
Imekwisha.
It is done.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ni Alfa na Omega.
I am Alpha and Omega.
Mimi ni Alfa na Omega.
I am Alpha and Omega.
Na yeye ashindaye ndiye atakayerithi haya.
And whoever does will inherit all this.
Lakini waoga na wasioamini.
But the fearful ones and the unbelieving ones, hallelujah.
Haleluya. Sisi tuliona kweli uwezo wa Mungu, Mungu wetu wa Baba Mwishinari, aliye Mungu wa Ibrahim, Isaka na Jacob.
We have truly seen the ability of God, our God, who is of Abraham, Isaac, and Jacob.
Leo mbona uwe humu mwoga, uwe humu usiyeamini?
And today, you are fearful. You do not believe.
Na kweli uliona maishani mwako Mungu akifanya kitu.
And truly you saw in your life, God doing great things.
Kulifanyika kweli kitu maishani mwako, hata uwezo wa Mungu ukauona,
There are so many things done in your life, and you are able to see the ability of God.
hata ukaona kulikuwa na ya kale haya yamepita, yamekuwa mapya.
You saw all these were past. They are now new.
Kulikuwa na ufukara huu ukaondoka, kulikuwa na dhiki hii ikaondolewa, na aliondoa ni Bwana Yesu, na yeye habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
There was so many bankruptcy. You had all these problems. The one who took them is Jesus, and he never changes. He's the same yesterday, today, and forevermore.
Leo waogopa kwa nini?
Why are you fearful?
Leo wakosa kuamini kwa nini?
Why don't you believe?
Maana wamesahau, ukumbuki.
Because you Do not remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa na upendo wa kuamini mamoja,
You had the love to believe only one thing.
lakini silaha ya kufanya wewe usimame,
But the shield to make you upright,
hata leo shetani aje alete yale ya kale, ufukara ule wa kale, kutofaulu kule kwa kwanza,
even once the devil comes and tells you everything, whatever problems are there, lack of progress,
na upewe kusimama na ujaliwe kuendelea kuamini
and you are able to be firm and be enabled to believe,
mpaka ujaliwe kukumbuka.
you have to remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe kukumbuka
You have to remember
uwezo wa Mungu uliouona pale.
the ability of Jesus, Lord.
Ndio anasema kumbuka
That's why he says, remember how you received and how you heard.
ulivyopokea na ulivyosikia. Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka ulivyosikia.
Remember how you heard.
Uliona mema yale, uliongozwaje?
You saw all goodness. How were you led?
Uliaminije?
How did you believe?
Mbona leo kumekuja dhiki waogopa?
How comes you are afraid?
Mbona leo kumekuja upungufu waogopa?
We have so many things in your life.
Mbona leo kumekuja kutofaulu waogopa?
Why are you afraid?
Kana kwamba hujaona kitu Mungu alifanya.
It's like you've not seen anything the Lord God has done.
Maana hukumbuki.
You do not remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Hukumbuki.
You do not remember.
Umesahau
You have forgotten where you came from.
ulikotoka. Uliamini mamoja,
You believed only one thing,
kuungama dhambi na kuona kupona.
confessing sin and seeing the healing.
Haya, leo dhiki imekuja.
Today you have problems.
Kumbuka niliona kupona pale.
Remember you saw the healing?
Niliungamaje?
How did you confess?
Nilipendaje?
How did I love? How did I believe?
Niliaminije? Yesu hajabadilika, bado nakungoja kwa lile lake.
Jesus has not changed. He's still the same.
Maana la Mungu haliwezi kubadilika.
The word of God never changes.
Haleluya.
Hallelujah.
La Mungu halibadiliki
The word of God never changes.
na halitabadilika milele na milele na milele.
And it will forever not change.
Na uwezo wake haubadiliki wa milele na milele na milele.
And his ability will always and forever be the same.
Mwanadamu ndiye hubadilika.
The humans will change.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ndio anasema, tusomee tena hapo hapo.
And that's why he says, read for us again.
Nina neno kukumbuka.
I have the word remembering.
Duniani dhiki iko jamani.
You have all kinds of problems on earth.
Msiwe watu wa kuamini mamoja.
Don't believe in one thing.
Msiwe watu wa kuamini mamoja.
Don't believe in one thing.
Sisi tuliona Mungu wetu waziwazi kabisa wa missionary huyu na mama.
We saw the God of our founder openly.
Mbona leo hofu iingie?
Why do we have fear?
Mbona leo woga uingie?
Why do we fear?
Mbona leo kutokuamini kuweke kambi maishani mwako?
Why should we not believe in your life?
Na uliona nguvu za Mungu, uliona uwezo wa Mungu, maana umesahau.
And you saw the strength of God. You saw the power of God. Because you've forgotten.
Au Mkristo baada ya kuona uwezo huo hukuzingatia kutengeneza yaliyosalia.
After seeing the strength of God, you did not amend what was remaining.
Uliongozwa kweli, ukaona umeona muujiza, lakini umtu wa mizaha hukuzingatia mizaha ipone,
You were led and you saw the miracles, but you did not do in accordance to the will of God.
ukaichukulia ni hali yako.
And you saw it your way.
Akaja upesi.
And he came so fast.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini neno kukumbuka ndio silaha kubwa sana.
Remembering. That's the great shield.
Leo hapa kuna mabaya, leo hapa kuna dhiki, hujaona kuokoka.
Today we have a problem here. We have problems here. You've not seen salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo hapa kuna dhiki, kuna kufaulu, hujaona siku moja Yesu akukupa kufaulu kwa jambo hili fulani.
You have problems here, not progressing. Have you not seen one day that there is progress in one thing or the other?
Basi kumbuka uliongozwaje, uliaminishwaje, ulisikiaje hata ukaona kuokoka.
Remember, how were you led? How did you believe? How did you hear?
Yesu ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele, hajabadilika Mungu.
Jesus is the same yesterday, today, and forever and evermore. He never changes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta waongofu leo wako makanisani humu, wako tu kwa sababu waende wapi?
So we have Christians in church. They are just here for the sake of being here.
Na Miracle Revival ndio kanisa yangu, ndio tena nilizaliwa humo, au niliokoka, niliona mengi,
And Miracle is my church. I was born here. I was saved here and I saw so many things.
sasa niende wapi?
So where should I go to?
Lakini woga umejaa, kutokuamini na mengi yaliyosalia hayo yanayotajwa huko, chuki.
But you are fearful, not believing, and so many that are of hatred to God, like hatred.
Na silaha kubwa ya shetani ni kukusahaulisha.
And the greatest shield of the devil is making you forget.
Lakini utaona mtu ni wa amani siku zote.
You'll see someone being peaceful all day,
Utafikiria yeye kila saa hajalala njaa.
and you feel they have never gone hungry, and they are always okay every day.
Utafikiria yeye mambo yake yote yamejaa kila siku. Furaha yake haipungui, amani yake haipungui, kana kwamba nyumbani mwake ni kushiba kila siku.
Their joy is everlasting. Their peace is okay every day. It's as if they are satiated always. No.
Ana imani, anatumaini kwa Mungu, maana anakumbuka ndio leo njaa iko, ndio leo kutofaulu kuko.
He has faith and having hope in God because they remember. We have no progress now.
Siku moja niliona kufaulu na Mungu hajabadilika.
One day I saw progress. Jesus has not changed.
Anatafakari ni mambo gani yaliyosalia yamefanya Mungu awe mbali na mimi.
And tries to check what is remaining in him.
Amen.
Amen.
Mtu akumbukaye uthabiti wa imani huko ndani yake sasa.
One who remembers will have faith in them.
Tutafikiria ana kila kitu.
You'll feel like they have everything.
Fikiria ana kila kitu.
It's like they have everything.
Hallelujah.
Hallelujah.
Utafikiria ana kila kitu.
You'll feel like they have everything.
Na kumbe si kwamba ana kila kitu.
And that's not the case. No.
Lakini anauona uwezo wa Mungu saa yote.
But they see the strength of God.
Leo dhiki hii imenipata. Si niliona kuokoka, niliona kufunguliwa.
Today I have this problem. I saw salvation. I saw progress.
Niliongozaje mpaka nikaona kuokoka kule?
How was I led?
Oh, nilikuwa mtu wa kusamehe.
I was one who forgives.
Leo nimerudi mtu wa kutosamehe, wa kuchukia, wa kulaumu.
Today I don't forgive anymore. I hate. I blame.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliona baraka, nilisikia nini?
I saw blessings. What did I hear?
Niliongozwaje?
How was I led?
Niliaminishwaje?
How did I believe?
Nilikuwa nikitendaje?
How did I do it?
Nilikuwa nikitumikaje?
How did I serve?
Kwa furaha gani moyoni mwangu?
What joy was in me?
Je, nilikuwa nikiwa na maswali kama nilionayo leo?
So if I had all the questions that I had before, where was it going to?
Nina maswali, kinaenda wapi? Wakati huo nilikuwa sitafuti.
Right before, I never used to seek.
Langu nimetoa zaka, langu nimetoa sadaka, langu nimefaa ndugu yule na yule.
I used to give my tithe. I used to give my alms and to give one brother in the other and see blessings.
Nione baraka leo, nisizione, mimi najua nimetenda haki mbele za Mungu.
I don't see. I know I've done what is righteous before God.
Kumbuka hivyo basi.
Remember that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka.
Remember.
Kumbuka.
Remember.
Je, ulikuwa na kusita kama huku?
Were you the way you are?
Haleluya.
Hallelujah.
Sikuwa nako. Haya basi.
Okay.
Umeacha
You have left this.
msingi ule wa kwanza.
The first foundation.
Kumbuka.
Remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka.
Remember.
Anasema hivyo.
He says that you remember.
Kumbuka. Kumbuka.
Remember.
Tusomee Ufunuo 2:10.
Read for us Revelation chapter 2.
Wengi mmesahaulishwa.
Some of you have been made to forget.
Mmesahaulishwa mlikotoka.
You have forgotten where you came from.
Ndio maana woga umeingia, kutokuamini.
That's why fear has come into us, not believing.
Uliona kupona, ulikuwa na chuki kama hizo ulizonazo leo?
You saw healing. Did you have the same hatred you have today?
Ulikuwa na manunguniko kama hayo ulionayo leo?
Did you murmur as you are murmuring today?
Basi umeacha upendo wa kwanza.
You have left the first love.
Yesu hajabadilika, anatengeneza yaliyosalia haya.
Jesus has not changed. You amend what is remaining.
Umesahau ulivyosikia na ulivyoongozwa, hata wokovu huu ukauona.
You have forgotten how you heard and how you were led until you saw this salvation.
Basi Yesu hajabadilika, wewe ndio umebadilika.
Jesus has not changed. You are the one who has changed.
Kumbuka ulisikiaje?
Remember how you heard, how you heard, what you heard.
Ulisikiaje? Uliona nini? Ndio mimi silaha niliyo nayo, hata dhiki ikaja namna gani.
That's why the shield I have, no matter what challenges come to me,
Mwaka wa 2001 si usahau huo.
I will not forget that year,
Disemba ya 31st
on 31st December
2001, jinsi dhiki ilipokuja kuu ya asma,
2001, how distress came to me of asthma, and the Lord Jesus, on the midnight,
na Bwana Yesu usiku wa manane, usiku wa manane, watu wanangoja kuingia mwaka mpya wa 2002, watu wanapiga makelele, wanafurahia kuingia mwaka wa 2002.
people were waiting to cross over to the new year. People were celebrating and being joyous to get to the new year.
Wakati huo niliugua asma siku karibu tatu naugua tu.
I had asthma in 3 consecutive days.
Na usiku huo wa manane wa kuingia 2002
And that new year to the...
nikauona wokovu. Na hiyo siku naikumbuka kila siku.
I remember that day every day.
Hata dhiki ijeje maishani mwangu, hata dhiki ijeje kwa nyumbani mwangu, nakumbuka wokovu huo huo.
No matter what comes to my life, no matter what distress I have, I remember that salvation.
Aliyeniokoa pale alikuwa ni nani?
Whoever saved me, who was it?
Si ni Kristo Yesu.
Was it not Christ Jesus?
Uwezo wake haujachakaa bado huko.
He is the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nani aliyeniokoa siku ile?
Who saved me on that day?
Si baba, si mama.
It's not my mom or my dad.
Ni Bwana Yesu.
It's the Lord Jesus.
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 Basi huwa naona hii ni nini hii?
So I look at this as nothing.
Hii ni nini hii?
What is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nini hii?
What is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo 2 Ufunuo 10.
Read for us Revelation chapter 2 verse 10.
Mjapopona mjue kuna kutupwa gerezani.
You should know that there is, read for us.
Tusomee.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili waharibiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Fear none of those things which thou shalt suffer. Behold, the devil shall cast some of you into prison, that ye may be tried, and ye shall have tribulation 10 days. Be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. He hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. He that overcometh shall be hurt of the second death.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema msiogope mambo yatakayowapata.
He says, do not fear.
Amen.
Amen.
Msiogope mambo yatakayowapata.
You should not fear.
Hata mmeungama laana zote,
You have confessed all curses.
hata mna baraka zote, lakini kuna mambo yatakuja yakupata.
You have all blessings. But there are some things that will come upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata una baraka zote,
You have all blessings.
ujue kuna mambo yatakuja yakupate.
You should know that there's something that will come upon you.
Anakuambia usiogope.
Therefore, do not fear.
Lakini ili hata yaje yakupate na uwe thabiti katika imani.
You have to be strong in faith.
Uwe thabiti katika imani.
You have to be strong in faith.
Nakumbuka.
And remember, hallelujah.
Haleluya. Niliona kufanikiwa kule, nilikuwa nikifanya nini?
I saw prosperity. What did I used to do?
Haya, simama hapo hapo.
Now stand by that.
Hata katika upungufu simama hapo hapo.
Even in the little that you have, Paul says, I know to be satiated.
Paulo anasema najua kushiba, tena najua kuwa na njaa.
I know how to go hungry.
Najua kufanikiwa, tena najua kutofanikiwa.
I know progress. I know not being progressive.
Haya yote nayaweza kwa yeye anitiaye nguvu.
I'm able to do all this by whoever strengthens me.
Nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu.
I'm able to do all this by whoever strengthens me.
Nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu.
I'm able to do all this by whoever strengthens me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo msiwe humu mnaamini mamoja tu.
Don't believe in one thing.
Baba yetu na mama yetu hata wafikie kuwa na kanisa kubwa hivi,
Our father and mother, before they got to this church, they were abused.
walitukanwa mahali wanapoabudu pakafanyiwa kinyesi, anazoa na kutupa.
Where they used to worship, it was all dirty.
Yote hayo akayaona hayo, lakini yeye akawa na imani ya kanisa kubwa.
But they saw all that. But he had the faith of having a big church.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawa na imani ya kanisa kubwa.
And they had the faith of having a big church.
Haleluya.
Hallelujah.
Na imani yake ndio hii.
And that's his faith. This is his faith.
Yeye kwa imani aliijenga kwa imani hii kanisa hii.
By faith, he built this church in faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini vita alivyovipitia na magumu aliyoyapitia
But whatever tribulations he passed through and all the hardships,
yangefanya yalikuwa ni yamfanya aseme haya nini?
they were to make him give up.
Ni Mungu kweli aliyenituma?
Is it God who's really sent me?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini akakumbuka saa yote.
But he always remembered.
Hata wale waliofaulu walipia kwa maneno magumu, waliona pingamizi kama akina Shadraka, Meshaki na Abednego, kama akina Daniel walipitia kwa mambo magumu.
Even those who were able to make it, they also passed through the hardships. They saw all kinds of rejects, just like Shadrach, Meshach, and Abednego, just like Daniel who passed through all this.
Mimi ni nani nione mteremko saa yote?
Who am I to get a good thing?
Kwa uvumilivu wake na upendo mkuu ndio sisi tumekuwa warithi wa baraka hii.
By his perseverance and the great love, that we are the inheritance of this blessing.
Tumekuwa warithi wa baraka. Tumekuwa wa baraka hizi. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini leo mnaamini mamoja.
But we are believing in one thing.
Hata mhubiri utaona Unahubiri kwa amani, maana umeenda kanisa ambalo watu wanajua kutunza mhubiri, wanajua mhubiri anatakikana apate angaa credit.
Even a preacher, You are preaching in peace because you've gone to a church that you are being taken care of, that a preacher has needs.
Ndio hapo utasikia injili inateremka yenyewe kabisa.
That's why you feel so powerful.
Lakini ukifika mahali wanataka kufundishwa, hawajaelewa, wana ugumu wa maisha,
But when you go to a place of teaching, they have not understood. They have hardships in life.
husikii kuhubiri pale.
You don't feel like preaching.
Wewe una upendo wa kuhubiri wa mamoja tu.
You have the preaching of one thing, believing in one thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Chunguza mwito wako ukoje.
Search your calling.
Hata watu wako kweli, lakini husikii injili ya kuhubiri, maana sasa
There are so many people, but you don't feel like preaching
hawana upendo kama kule na kule na kule.
because they do not have the love as it was.
Basi wale uliwaona na upendo hawakuanza hivyo.
The ones who had the love, they didn't start that way.
Kuna watu walianza kama hivi, hawaelewi, wakafundisha.
There are people who began that way and they were taught and they were there with nothing, but they were taught with lots of love
Hata waliondoka hapo bila kitu, lakini waliwafundisha bila kwa upendo, kwa kuwapenda.
by loving them.
Ndio maana sasa wakaelewa, kumbe mhubiri yeye amejitoa kwa injili, ni sisi tujue anaishije.
That's when they understood a preacher is preaching. We have to take care of him.
Haya, wewe wasema kanisa hii si nzuri.
Then you say this church is not good.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Siku moja nilienda kulala kitanda kimoja na mshirika kule, maana pale ambapo nimetumwa
One day I slept with a fellow, because where I was sent,
wenyewe wamechafuka, wanasema hapa hatukutaki, sisi tumeacha imani hii.
there was so much defiled. They didn't want the place. We are not going by this faith.
Nikaona mmoja ana imani, nikaenda na hana pa kunikaribisha.
So I saw one who had faith and I went with him.
Kulipokucha nikarudi huko tena kuona, je, ni jana ndio wamechafuka, leo pengine wamepona au nini?
When it was done, I went back to see if anything has changed.
Nikapata wawili watatu wanasema sisi hapana, tuhubirie sisi peke yetu.
I saw two or three who wanted to be preached to.
Oh, ninyi mko tayari?
So you're ready.
Haya, nikarudi tena nikawahubiria hawa wawili huko Meru Kiangwa.
I preached to them once again. In Meru Kiangwa.
Nikaleta ripoti hapa kwa missionary baba yetu hapa.
I brought the report to missionary.
Akasema wao wamechafuka, Maana kuna mhubiri alikuwa amerudi nyuma, ameenda wachafua kabisa.
And he said they are not okay because they had backslid and gone and do an opposite thing.
Hata amewachinjia matumbo, anasema anawaapisha kiapo.
He said he's swearing them of not going by the faith.
Kiapo cha kuacha imani. Kumbe watu huapishwa na matumbo ya mbuzi. Haleluya.
Hallelujah.
Nikarudi huko, wale wawili tukawafundisha.
So I went back. So I taught the two of them.
Wakasema, pastor usiende, wewe kaa hapa, sisi tuko tayari.
And they told me to remain behind.
Leo ukienda huko na kanisa kubwa.
So if you go there, we have a very big church, a very big church.
Kanisa kubwa huko limejengwa. Hata Msololo ametoka huko.
Even Sololo was from there.
Kuna amani huko. Kanisa kubwa, maziwa yanaletwa nini.
Do you have peace?
Haikuanza hivyo.
That's not how it began.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukitoka huko hakuna zawadi yoyote wapeleka nyumbani.
Once you're out of there, there's no blessing.
Zawadi ni kiazi kikuu.
There's no blessings at all.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, mhubiri wewe wa pale ambapo haja zako zinatimia, ndio utasikia basi, Yesu ni Bwana.
So if you want to go to where your needs are being met, then you feel that Jesus is Lord.
Haleluya.
No.
Kuna mambo yaliyosalia
There are some things remaining that needs to be amended.
yanayotaka kutengenezwa. Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Tusomee tena hapo.
Read for us once again.
Msiwe watu wa kuamini mamoja.
Don't just believe in one thing.
Penye mema unahubiri, penye ugumu unajua watu wako hata ni wawili watatu unawahubiria na kutafuta wengine.
Where there are good, you preach. Where there's deficiency, you also preach.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Fear none of those things which thou shalt suffer. Behold, the devil shall cast some of you into prison, that ye may be tried, and ye shall have tribulation 10 days. Be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches.
He that overcometh shall not be hurt of the second death.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi tatupa gerezani siku moja.
You'll be sent to prison.
Hujui gereza ni la biashara yumbe yumbe.
You don't know the kind of prison.
Gereza utaona pengine ni nyumba, uone kuna ukaufu, kuna kukauka,
Maybe there is deficiency in your house, that's the prison.
na sivyo ulivyoona.
And that's not how you saw.
Uliona amani, kuna siku ziko za kuja mambo yasiyo ya amani ndani ya nyumba.
You saw peace and then things can change and be otherwise.
Lakini anasema simama, Mungu ataleta wokovu.
And he says, stand firm and God will bring a breakthrough.
Umepona kweli, kuna siku za kuumwa nako,
You have been healed. There is a day you will be sick.
na hata ukiangalia huoni cha kutubu ni kipi. Hata ukiangalia huoni neno la kutengeneza.
If you look at it, you don't see anything to amend.
Alisema iko siku utatiwa gerezani, tena si siku moja, 10.
He says there is a day you'll be in prison. And it's not a day, 10 days.
10 yaweza kuwa mwezi, yaweza kuwa mawiki, lakini anasema avumiliaye hata mwisho ataokoka.
It can be a month. It can be a week. But he says whoever perseveres to the end will be saved.
Maana Yesu ni yule jana, leo na milele na milele na milele na milele na milele, ni yeye yule.
Because Jesus is the same yesterday, today, and forever, and ever, and ever, and ever, and ever.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Ndio watu wamejaa uoga humu,
That's why people are fearful.
wamemwacha Yesu peke yake mahali.
They have left Jesus.
Tumalize na Yohana 16.
Read for us John 16.
Kumbe kuna kumwacha Yesu peke yake.
There is leaving Jesus alone.
Umeona kweli nuru yake, umeona kweli muujiza wake, lakini Yesu akawaambia wanafunzi wake.
You have seen miracles, but Jesus told his disciples.
Wanafunzi wake siku moja walishangaa na Bwana Yesu.
The disciples were so amazed with Jesus.
Siku nyingi umezungumza nasi kwa mafumbo, kwa mithali, lakini tumeshangaa leo unanena nasi waziwazi.
You have spoken us in parables for a long time and all parables, but today you are open to us.
Oh, basi tumesadiki kwamba wewe kweli sasa umokozi, hakika tumesadiki wewe ni mwokozi.
We have known that you are truly the Savior.
Maana leo wanena na sisi waziwazi kabisa, si kwa mafumbo tena.
Because you have spoken to us openly, not with the parables.
Hata tumeona kupona, hata tumeona kubarikiwa.
We have seen healing. We have seen blessings.
Tulifanya kusikia kuna kubarikiwa ukimtolea Mungu.
We just overheard that we are blessings.
Tulifanya kusikia kuna kupata amani manyumbani.
We overheard that there is peace at homes.
Sasa tunaamini kwamba si ati kuna kufanyika, si kwamba kuna kufanyika amani.
But now we believe that it doesn't mean that there will be peace.
Tumeona kabisa, tumesadiki hakika sasa wewe ni Mwokozi.
We have seen that you are the Savior.
Yesu akashangaa,
And Jesus was amazed.
sasa mnasadiki, sasa ndio mwasadiki sasa.
So you now believe. So you now believe.
Lakini wakati ule aliposema mimi ni Bwana wa amani, mlikuwa hamsadiki.
But by then, when I said I'm the Lord Jesus, you didn't believe that.
Akawaambia siku moja mtakuja niacha peke yangu,
He says, you will leave me one day.
lakini mimi siko peke yangu, niko pamoja na babangu.
But I'm not alone. I'm with my Father.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa vile leo mmeona baraka zangu, kwa vile leo mmeona uzima.
Because you've seen the blessings today, you've seen wellness today.
Kwa hivyo wakati ule nilipokuwa nawaambia mimi ni mwana wa Mungu, mlikuwa hamjaamini.
When I was telling you I was the Son of God, you didn't believe that.
Sasa kwa vile leo mmevishika, ndio mwasema tumesadiki.
Just because you've now seen them, you now believe.
Kunako watu wanaosadiki maana amepata.
There are people who normally believe because they have it.
Silaha kubwa ni kuamini.
The greatest shield is believing. You've not seen them.
Havijaja, muamini yeye yuko na atanipa.
Believe that he is there.
Na hata ukapata ukumbuke ya kwamba iko siku dhiki itakuja.
Even though you get, remember, there is a day tribulations will come.
Lakini akumbukaye, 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 uliongozwaje, ulisikiaje, ulitumikaje, ulipendaje, uliaminije, atingishiki,
But one who remembers, one who remembers, one who remembers how you were laid, how you heard, how you served, how did you love, how did you believe, will not be shaken.
atingishiki.
Will not be shaken.
Neno kukumbuka.
The word remembering.
Tusomee anza 29. Yohana 16:29, tuteremke hapo chini.
Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala uneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akajibu, je, nasadiki sasa? Tazama saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
His disciples said unto him, Lo, now speakest thou plainly and speakest no proverb. Now are we sure that thou knowest all things and needest not that any man should ask thee? By this we believe that thou camest forth from God. Jesus answered them, Do ye now believe? Behold, the hour cometh, yea, is now come, that ye shall be scattered, every man to his own, and shall leave me alone. And yet I'm not alone, because the Father is with me. These things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulations, but be of good cheer, I have overcome the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatufunza nini hapa?
What is he teaching us?
Kwamba hata ukaona muujiza,
That no matter what signs you see and all progress, remember tribulations will come.
hata ukaona kufaulu, ujue dhiki itakuja siku moja. Haleluya.
Hallelujah.
Ujue dhiki itakuja siku moja.
No tribulations will come one day.
Lakini akumbukaye, aaminie,
But one who remembers, one who believes,
haleluya, atasimama imara.
hallelujah, will be firm.
Wakasema, sasa tumesadiki.
And they said, we have been able to comprehend.
Maana ulikuwa ukinena sisi kwa mithali, kwa mafumbo, lakini leo tumeona waziwazi kabisa.
You used to speak to us in proverbs, in parables, but we have seen plainly today.
Sasa tunasadiki ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, umetoka kwa Mungu wewe.
We are able to comprehend that you are the Son of God. You come from God.
Yesu akashangaa, leo ndio mwasadiki?
And Jesus was amazed because you've seen plainly.
Kwa vile mmeona waziwazi, mmefikia baraka ndizo hizi, mmefikia kupona ndiko huku, mmefikia amani ndio hii, ndio sasa mwasadiki.
You've seen the blessings. You've seen the healing. You've seen the peace. That's when you are able to comprehend.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtakuja niacha peke yangu, maana dhiki itakuja siku moja.
You'll come, leave me alone, because tribulations will come.
Atawatupa gerezani siku moja, siku 10 huko.
You'll be imprisoned for 10 days.
Maana mnaamini kwa sababu mmeona.
Because you believe once you've seen.
Ni heri aaminie hajaona.
It's better for one who believes and has not seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema mtakuja niacha nini siku moja,
And he says, you'll come leave me one day.
maana ulimwenguni dhiki iko.
Because we have tribulations on earth.
Kumuzima leo kuumwa kuko, kuna kufaulu leo, kesho kuna kutokufaulu.
You are well, tomorrow you will not be well. There is progress today, no progress tomorrow.
Kuna kufanikiwa leo, ujue pia kutofanikiwa kuko.
There is progress today, and no, there is no progress tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo mjue liko.
You should know that.
Lakini silaha ili uwe imara,
But the greatest shield for you to be firm,
hata shetani asitie uoga ndani mwako, ujaliwe kukumbuka.
until the devil doesn't put fear in you, be enabled to remember.
Uliona uwazi, hata Yesu ukaona kupona, ukaona kubarikiwa, ukaona kufanikiwa.
What did you see? You saw healing, you saw blessings, you saw progress.
Ulisikia nini?
What did you hear?
Uliaminije la Mungu?
What did you believe in the word of God?
Uliongozwaje?
How were you led?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulifundishwaje?
How were you taught?
Je, ulifikia kupona ukiwa na chuki hizi,
Were you healed because of the hatred that you have?
ukiwa na manunguniko haya?
With all these murmurs?
Kumbuka, uliona nguvu za Mungu zikifanya kazi wazi.
Remember, you saw the strength of God working in you.
Ulipokeaje?
How did you receive?
Je, ulikuwa na wasiwasi kama huu?
Were you worried the way you are?
Ulikuwa na shaka kama hii ulionayo leo?
Were you having doubts the way you are having today?
Maana dhiki iko.
Because tribulations are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Silaha kukumbuka.
The greatest shield is to remember.
Ndio tunarudi pale pale tulipoanzia. Anasema kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia na utengeneze yaliyosalia.
So we start from the beginning. Remember how you received and how you heard, and amend what is remaining.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anaja upesi.
Because I'm coming so fast.
Na sisi tuliona waziwazi nguvu za Mungu kwa Mungu wetu.
We've seen the strength of God plainly.
Ayubu amebarikiwa, ana baraka zote, ana kufaulu kote, ni amani nyumbani, hata anaitwa mtakatifu wa Mungu.
Ayub, Job was blessed, had all blessings and all kind of blessings, peace in the home, and he was called the righteous one.
Hata shetani akaulizwa, umetoka wapi bwana?
And the devil was asked, where are you coming from?
Nimetoka kuzunguka duniani.
He He says, I'm from roaming in the world.
hapa na pale. Umemwona mtakatifu wangu?
Have you seen my righteous one?
Nani huyo?
Who is that?
Yule Ayubu.
Job.
Ah, nimemuona.
I have seen him.
Lakini Yesu ameshikilia imani na kukupenda kwa sababu umembariki watoto, kila kitu ni sawa, yeye mwenyewe ni mzima.
But he's having faith because you blessed him and the kids, and everything is okay.
Akasema hapana, ananipenda si kwa sababu nimeonekana wazi kwake.
He's well, but said no. He loves me truly, not because I'm plain to him.
Yeye hata akaona dhiki bado atasimama, ananipenda.
No matter what tribulations, he's going to be firm.
Haya, enda ukaguse chochote alicho nacho.
Now you go ahead.
Ni tabu aliziona Ayubu hizo,
He saw so many tribulations, Job.
lakini mtu akumbukaye.
But he remembered.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate?
Can we get only good in God and not the bad?
Bwana umenipa, tena wewe umechukua, jina lako litukuzwe.
The Lord gave me, and you have taken it. May your name be praised.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Anasema ulimwenguni iko dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda.
He says, in the world we have tribulations, be of good cheer.
Dhiki hii imekuja ya shida na magonjwa.
This tribulation has come unto you.
Hakuna kitu ulisikia, hakuna ushuhuda uliosikia
Did you not hear anything? Did you not hear any testimony?
wa ndugu waliokoka na shida inayofanana na yako.
Brothers who had a problem that resembles yours.
Wa ndugu alifika mahali akafilisika kabisa, tena akainuka na alishuhudia aliinukaje, hata pamoja ya kuwa amerudi chini katika biashara zake, lakini ulisikia alishuhudia aliinukaje, hata katika kufilisika huko, lakini bado alidumu uaminifu kumtolea Mungu zaka na sadaka.
One was bankrupt, and they were able to come up again. And they testified how they were able to come up. And together with the bankruptcy in the business. But did you hear the way they testified? Even despite the bankruptcy, but they were true to God. Alms.
Amen.
Amen.
Basi simama hapo hapo.
Stand by that.
Mungu yule aliyeinua yule, hata mimi ataniinua tena.
That God who raised the other will also uplift you.
Haya, tenda alivyotenda huyo ndugu sasa.
Do as the brother did.
Lakini mjue dhiki iko duniani.
But remember, tribulation is there on earth.
Ndio Yesu akasema,
And that's why Jesus said,
oho, mtakuja niacha peke yangu.
okay, you'll come leave me one day.
Hata wewe za kwa mongofu uko hapo, umemwacha Yesu peke yake kitambo.
You can be a Christian, but you left Jesus a long time ago.
Maana kuna wakati ulifika kutoelewana kukaja na mkeo, hata unaishi naye leo tu kwa vile tu nikafukuza nitaambiwa mwongofu nimefukuza, nikafukuza nitaambiwa mhubiri nimeleta vita nyumbani.
Because a time came, there were some wrangles with your wife. You're just living for the sake of, once I chase them, it will be a problem. Once I chase them, there will be some issues.
Ni dhiki imekuja hii.
That's tribulation that has come.
Haleluya!
Hallelujah.
Hujasikia mwingine alikuwa na msukosuko tena akasimama?
Have you not had anybody with such tribulations that they were able to be firm?
Alisimamaje?
How were they firm?
Alidumuje katika amani?
How did they do it?
Alidumuje katika kupenda?
How are they doing it in loving?
Maana alikuwa na roho ya kuachilia.
Because they were at peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbuka ulisikia nini na uliona nini.
Remember, what did you hear? What did you see?
Yesu Kristo ni yeye yule jana.
Jesus Christ is the same yesterday.
Ndio maana wahubiri makanisani
That's why preachers in churches,
muweke ushuhuda, watu washuhudie walioyaona na kuyasikia.
there should be testimonies in churches.
Haleluya!
Hallelujah.
Sisi tutarudia ushuhuda tulikuwa nao pale juzi na juzi ile.
We used to have it a long time back.
Haleluya!
Hallelujah.
Ushuhuda makanisani, watu wameimba, haya bado hujaanza, kuna kushuhudia sasa pale.
Testimonies in churches. People have sung. Then we have testimonies before the word,
Ndio usimame kuhubiri sasa.
so that you stand and begin preaching.
Kuna mwingine na shida yake pale, pepo anamwambia ni nani aliyekuwa na shida kama wewe akaokoka?
There's one who has a problem, and the devil will tell them, do you really have a problem like yours?
Ni nani amekuwa na vita kama wewe vya nyumbani na alipona?
Who got healed like the way you are?
Dada pale atashuhudia na ndugu pale atashuhudia, huyu mtu ataokoka.
There's a sister will testify, a brother will testify, and they will be able to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeuacha ushuhuda makanisani.
We have stopped testifying in churches.
Haya, makanisani ushuhuda.
Testimonies in churches.
Sifa zimeisha, wanakwaya wameimba wamemaliza.
We are done with the praises. The choir members have sung.
Haya, ushuhuda kwanza, wawili watatu.
Now a testimony, 2 or 3.
Ni sehemu moja ya kanisa
It's a very great thing in church.
watu kuwa na uthabiti wa imani.
One, to have the firmness in faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Atafika mahali mmoja aone dhiki, anakumbuka Rimba, si alishuhudia, aliona dhiki na ndugu yule na ndugu yule.
One of them will get to a point and see tribulations, and then remember Rimba testified that they saw tribulation, and that brother, and that brother.
Mtu anamwita huyo Mungu, e Mungu wa baba missionary uliyeokoa ndugu yule, niokoe na mimi hapa.
And then they call the God, the God of our founder, who was able to save that brother, save me as well.
Hiyo shida yake hata iona kitu, maana anakumbuka aliyoyasikia na aliyoyaona.
They will not see that problem as anything because they remember what they heard, what they saw.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Nina neno kukumbuka.
Hallelujah. I have the word remembering.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yesu akasema mtaniacha peke yangu ninyi, mtaniacha peke yangu ninyi.
And that's why Jesus said, you leave me alone. You will leave me alone.
Sisi nasi tuliona Mungu wa missionary waziwazi, baba yetu mwenye mwanzilishi.
We saw the God of missionary.
Tusibaki hapo tu.
Let's not stay in that.
Ndio nasema wengi imani yao imepoa, wamerudi kuwa waoga, hata hawajielewi.
I say so many, their faith is down there. They are now fearful. They don't trust themselves.
Amen. Maana walidhani waliungamalana, sasa ni uzima kwenda kila siku tu, na ni mifugo kuwa mizima kila siku tu.
Amen. Because they thought they have confessed. It's wellness all through. And having great things in their lives.
Wakafika mahali ng'ombe zinakufa, biashara haziendi.
And it got to a point, cows die, the business failed.
Ah, ni Mungu gani huyu?
Which kind of God is this?
Wamerudiana kutubu na bado shida ziko pale pale.
They have gone to confession, but the problems are still there.
Walielewa ukishaungama laana umesamehewa, sasa ni mema matupu.
They believe once you confess, it's good things all the way.
Huyo Ayubu alikuwa na dhambi gani? Ayubu alikuwa na dhambi gani?
Which sin did Job have?
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba tusitubu laana,
It's not like we shouldn't confess, but
lakini ujaliwe kuwa mtu akumbukaye
let's be able to remember the testimony you had from a fellow sister and whatever you saw in your life,
ushuhuda uliosikia kwa dada mwenzako na ulioyaona kwa maisha yako, au kwa dada mwenzako ulimuona na dhiki akaokokaje.
or from a fellow sister who had tribulations.
Mkiwa watu wa kukumbuka, mtakuwa watu wenye uthabiti wa imani.
If you remember, you will have firmness in faith.
Ndio anasema
And that's why he says,
iko siku mtatiwa gerezani siku 10, mjaribiwe, lakini avumilie hata mwisho ataokoka.
there is a day you'll be put in prison for 10 days and be tested. But whoever perseveres to the end will be saved, will be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ili ufikie uthabiti wa imani hiyo, uwe mtu ukumbukaye.
For you to get to the firmness of faith, be able to remember, I have this tribulation, but that brother in Nairobi, and that sister in Uganda, and that brother there was saved with such a tribulation.
Kweli mimi nina dhiki hii, lakini ndugu yule kule Nairobi, dada yule kule Uganda, na ndugu yule pale aliokolewa na dhiki hata kuliko hii yangu. Basi Mungu yule yule hata mimi nami ataniokoa.
Then that same God will also save me.
Mungu nami ataniokoa.
Amen.
Utaona unamuomba kwa uthabiti wa imani.
You'll see yourself praying in faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Waomba huku unakumbuka ukuu uliouona kwa Mungu, unamuita ukiwa thabiti kwa imani.
You pray while remembering the greatness you saw in God and calling him while being firm.
Tena unamwambia wewe shetani usinitishe.
And you say, you devil, don't frighten me.
Mungu yule aliokoa Daniel, Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu huyo ndiye namuomba sana, hata tanuru hii ataniokoa mimi.
The Lord that saved Daniel and Shadrach and Abednego will also save me. He will save me.
Watupwe ndani na moto umetiwa tanuru mara 7,
They were thrown into the fire.
ni watatu wakawa wanne, wanne akaja ni Bwana Yesu.
They were three and now they became four. And then the fourth one, who is Jesus, came.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ombi unaloliomba huku unakumbuka ukuu wa Bwana Yesu, aidha aliyokufanyia au aliyofanyia mwingine, maana ulisikia, unakumbuka ushuhuda uliosikia.
The prayer that you pray and remembering the greatness of on what he did to you or did to someone else, because you remember the testimony, you will feel being firm in the faith, and God will work.
Ombi hilo utasikia uko thabiti wa imani, na hakika hiyo utafanya Mungu anafanya kitu. Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu atafanya kitu hakika.
And God will surely work.
Ndio mimi nikiomba nina pinpoint, we shetani, Mungu yule aliyefufua Lazaro ni siku ya 4, hata ameoza, hakuna uhai, nyama imeanza kuoza, damu hazitembei, na akawa hai, ndiye huyo huyo atafufua ndugu huyo, ndiye huyo huyo atatia uhai hapa.
That's why when I pray, I pinpoint the devil and say, the same God that raised Lazarus, and on the fourth day he had decayed, there was no life, and he was decaying. There was no blood flowing, and he was alive. He is the same God we believe. He is the same God who will give life.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Unaomba huku unakumbuka, what did you see?
You pray while remembering what did you see?
Uliona nini? Na waomba tusimame,
Let's stand up.
tufunge macho.
Let's bow down.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, na ni wewe wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mwokozi wetu katika Kristo Bwana wetu. Umeona ndugu hao walio hapa, walio nje, walifurahi kweli kwa wewe kuwa wazi maishani mwao. Leo wengi wamekuacha, maana wamesahau ya kwamba wewe ulisema dhiki iko duniani. Wewe ulisema dhiki iko duniani, lakini tujipe moyo, maana wewe umeushinda ulimwengu. Kweli ulisema imekwisha, lakini ni yule atakayeshinda.
Atakayeshinda hata ya uchungu yamekuja, lakini asamehe. Lakini angalia Bwana, leo wamejaa woga na kutokuamini baada ya wewe kuwa wazi maishani mwao, maana wamesahaulishwa walioyaona na kuyasikia, walioyaona na kuyasikia, walioyaona na kuyasikia, walioyaona maishani mwao, au walioyaona katikati ya uongofu, katikati ya maisha ya kanisani, katikati ya maisha yao, wamepewa kusahau na shetani. Ndio maana woga umeingia, kutokuamini kumeingia. Waajalie Baba walio hapa, walio nje, kwa wale wakumbukao. Bwana ulisema dhiki iko, uliyempa uthabiti wa imani Ayubu, uliyempa Shadrach, Meshach na Abednego uthabiti wa imani, maana walikuwa wanakumbuka ukuu wako Bwana ulioudhihirisha kabla yao huko nyuma, wanakumbuka uwezo wako mkuu ulioudhihirisha maishani mwa baba zao. Sisi nasi tumeona mengi maishani tangu utuvute wokovuni, tumeona mengi, tumesikia mengi, lakini shetani amewatu watu wako kusahau. Ndio maana leo wamejaa woga na wasiwasi, wanaishi wokovuni kama kawaida, uthabiti wa imani hamna, woga ndio shetani ameutia na wasiwasi. Waajalie kutoka leo kwa wale wakumbukao Bwana maishani mwao, walioyasikia kwa masikio yao na walioyaona kwa macho yao Bwana, ili wawe na uthabiti wa imani. Sante Baba, nakushukuru Mungu wao mwanzilishi, naamini hukutuita tusindikize na woga na wasiwasi na hofu baada ya wewe kudhihirika kwetu kwa nguvu nyingi, maana tumesahaulishwa. Sante Bwana kumjalia kila mmoja kuwa yule akumbukaye maishani mwake. Nashukuru Bwana kutenda kujalia kila mmoja silaha hiyo, mdogo mpaka mkubwa, asiyasikie tu yanashuhudiwa, dada yule alipona na yule alipona, maana yake ni ajaliwe kuweka hayo moyoni ili apate uthabiti wa imani. Sante Bwana kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, tumuombeni Mungu wetu.
My dear brother, let's pray to God.
Silaha ujaliwe kukumbuka.
May you be able to remember,
Pona kuko na kuumwa kuko, kubarikiwa kuko na kufilisika kuko.
healing is there and sickness is there. Blessing is there and bankruptcy is there.
Lakini kufilisika kule ambako wewe mwongofu afilisika si kama kwa mtu asiyeamini.
And the bankruptcy that you have is not for an unbeliever.
Yeye akifilisika ni kabisa na anaisha.
Once they're bankrupt, it's complete.
Lakini kufilisika kwa mwongofu ni kupungukiwa, lakini aaminie na akumbukaye hatishiki, anajua hayo yako.
But one who is saved, it's having deficiency, but once they believe and remember, they'll not be frightened. They will know.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Mwambie Bwana nijalie, hata nimejaa woga na hofu na wasiwasi. Nimekuacha Bwana Yesu peke yako, nimejaa wasiwasi, wakati wewe una uthabiti wa imani. Maana nimenyang'anywa kukumbuka niliyoyaona na kuyasikia. Baba, tunakushukuru.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ndio juzi mjukuu ameoza, yani anabambuka kila mahali.
My grandchild was suffering the other day,
Nikasema huyo washindi Lazaro, Lazaro alikufa kabisa.
and this doesn't defeat Lazarus, and he had decayed.
Hata akawa ameoza. Hii si kitu.
So this is nothing.
Sasa ombi unaloliomba huku una pinpoint, yani unatazama ukuu wa Bwana Yesu ndio ule
So whatever you are praying and looking at the greatness of Jesus,
thabiti wa imani utakuwa.
that's the firmness of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mwana ngozi
Today the grandchild is glittering.
basi vimezidi kunipa imani kwa Mungu wetu.
I'm having more faith in the Lord God.
Hali ile iliyokuwa ile, ulikuwa unajua hapa hakuna kitu hapa.
The condition that was there, we knew that this was,
Lakini nikiangalia vijana nao wana uthabiti wa imani.
but the parents had the faith.
Najua ameamkaje? Amepona.
They are saying that the child is okay.
Nikajua basi.
Then I knew that's all.
Basi. Amen.
Amen.
Leo mwana anacheza.
Today the grandchild is okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaomba lakini unatazama aliyefanya kwa Rimba, aliyefanya kwa Yohana yule.
You pray and looking at who did in Rimba, who did in another person.
Hata Mungu anakuona unaomba lakini una uthabiti wa imani.
And God is seeing you having the firmness of faith.
Naomba tufunge macho.
Let's close our eyes.
Na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Kwa sababu hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna anayetupenda kama wewe Mungu wa mwanzilishi Bwana. Asante kwa huruma zako Bwana. Umeona kweli Bwana, tumesahau Bwana, hatukumbuki tena Bwana kule ulikotutoa wewe Mungu wetu Bwana. Ni asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, umempa kunena kweli Bwana, vile tumesahau wewe Mungu. Asante Bwana, maana umetuwezesha Bwana kukumbuka tena Bwana, ili tukaweze kuwa watu wa kushukuru. Tukumbuke saa yote kule ulikotutoa pabaya. Asante mwana wa Mungu. Naamini Bwana kila mmoja umemtembelea kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Tumeanza na wewe Baba. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako, kumpa kunena Bwana bila kuchoka. Bwana mzidishie, mzidishie Bwana, mpe nguvu kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Umlinde Bwana, umuokoe na kila neno baya Bwana, kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tumeanza na wewe, tunakuinua. Hakuna Mungu kama wewe. Uwezo na nguvu na mamlaka Bwana ni yako. Asante Bwana kwa uwezo wako jioni ya leo Bwana. Asante Bwana kwa ukombozi. Mungu, jamii ya mwanzilishi usiwapungukie Bwana, endelea kuwatembelea, kuwapa nguvu Bwana, kubwa kwa mdogo Bwana, waendelee Bwana wakiwa na amani Bwana, kwa ajili maombi ya mtumishi wako missionary aliyotuombea. Mungu, endelee kufanya kazi, endelee kuwa na wao kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Sisi kanisa utufumue kwa amani Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tukalale kwa amani, tukiendelea kukumbuka kule ulikokutoa, kule ulikotoa Bwana, tusisahau wewe Mungu, tuendelee Bwana kukutumikia na kukupa shukurani Bwana kwa yote. Asante, utatufumua kwa amani na uko pamoja nasi, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen, amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Hallelujah Bwana. Asante Yesu.
Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.
Amen.